Katika kitabu cha Mwanzo, ile familia ya kwanza ya Adamu na Eva, unajua ile familia ilikuwa na watoto. Nakumbuka Abeli na Kaini. Sasa Abeli aliuawa na Kaini. Hii chuki huwa inatokea pia kwa watoto wetu. Sasa we baba na mama muwe makini sana wakati mnapo pengine kugawa urithi au unapopanga mali. Tambua ni nani na mtoto yupi anaweza kukaa na yupi, kwa sababu kuna watoto tangu mwanzo hawapendani. Ukiwapangia karibu kwa visasi na vinyongo walivyonavyo tangu mwanzo, wanaweza kuja kuuana. Kwa hiyo itambue familia yako. Watoto kama Abeli na Kaini wanaweza wakawepo katika familia zetu. Kwa hiyo tambua vizuri ni nani na nani anaweza kukaa na huyu na huyu anaweza kukaa na nani. Kuna ambao wakikaa mbali watapendana, lakini wakikaa karibu kwa vita walionayo watakosana tu. Kwa hiyo tafuta kihekima katika maneno nayokuambia. Sikuambii kwamba uwatenganishe, uwafundishe uadui. Ila kuna watu wanaendana, kuna wengine hawaendani sana. Hata Yesu alikuwa anapeleka wanafunzi wake watatu mlimani. Si kwamba alikuwa anawachukia wale wengine, hapana. Lakini kuna watu ambao wanaendana. Kukaa nao ni rahisi, yani ni approachable kirahisi, ni rahisi kukaa pamoja. Kwa hiyo wewe kama baba na mama, tambua watoto wako, hulka na tabia za watoto wako wanavyoishi. Kuna ambao ni rahisi kuelewana, kuna wengine wanasalimiana lakini si hawajagombana. Kuna wengine ni moto, hawakai pamoja. Chunguza hekima katika haya maneno. Tambua watoto wako wakoje, tabia zao. Siku njema.